Ijumaa ya juma lililopita ndipo serikali ilithibitisha uwepo wa ugonjwa wa polio nchini, ikiwa ni miaka 18 imeshapita tangu Shirika la Afya Duniani WHO kuitangaza Tanzania ni nchi isiyo na maambukizi hayo. Lakini kupatikana kwa mtoto mwenye maambukizi ya polio Mei 26 mwaka huu kunaizindua serikali kutoka usingizini na kuja na mikakati ya kupambana na ugonjwa huo, kama anavyoeleza Waziri Ummy akiwa ziarani mkoa wa Songwe.
Tutaendesha kampeni maalumu ya kutoa chanjo ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa polio katika mikoa sita, mkoa ambayo iko mipakani. Baada ya Tanzania kutangazwa na Shirika la Afya Duniani kwamba halina ugonjwa wa polio mwaka 2015, kwa hiyo tukaacha kutoa chanjo ya kukinga ugonjwa wa polio kirusi aina ya pili, tukabaki na kirusi aina ya kwanza. Kwa watoto wote waliozaliwa mwaka 2016 kuendelea mbele walipata chanjo ya polio ya kukinga dhidi ya kirusi aina ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunakuja na huu mpango wa kuhakikisha wanapata pia chanjo ya polio dhidi ya kirusi aina ya pili ambacho ndiyo kikali zaidi na kinaweza kusababisha ulemavu wa kudumu kwa watoto.
Dalili za ugonjwa wenyewe ni pamoja na kupata maumivu makali ya misuli, shingo na mgongo kukaza, uchovu wa mwili, kupata upele pamoja na kutapika na kuharisha. Mgonjwa mpya ametambulika baada ya miaka 18 huko Sumbawanga, na tayari mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Ibrahim Isaac anaeleza hatua wanazozichukua katika kuudhibiti.
Kokote watoto hawa tutawapa chanjo kwa muda wa siku 4, na modality yetu ni kwenda nyumba kwa nyumba, mtoto kwa mtoto, kama ilivyokuwa awali. Bahati nzuri tuna uzoefu wakati wa chanjo ya COVID tulifanya, hii ya polio mwaka jana tulifanya, kwa hiyo tuna uzoefu na hizi kazi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi wote ndani ya mkoa wetu waungane na sisi kuhakikisha kwamba wanawaleta watoto wote, wanatoa watoto wote ambao wenye sifa ya kupata hizi chanjo waweze kuchanja. Na namba mbili, tutoe taarifa kwa mtoto yeyote chini ya miaka 15 ambapo mtamuona ana dalili ambazo za kupooza bila sababu, tutoe taarifa.
Miongoni mwa njia za maambukizi ya ugonjwa wa polio ni pamoja na kugusana na mtu aliyeambukizwa na kugusana na kamasi au kinyesi cha mtu aliyeambukizwa.
Azam TV, burudani kwa wote.